Gani bibi na
Wewe, hebu nisikilize.
Milioni 40 mwanangu, changamka.
Kize nini? Bibi koma kama ulivyokoma kwenye ziwa mama yako. Mwangalie miguu ya sipuku za basikeli. Unasemaje?
Acha kujilegeza we mtoto wa kiume. Mambo ya kutembea tembea na watoto wa kike huo ni ushamba, si unaelewa? Kuna ile ya
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu.
Ah, salama.
Nilipenda mpaka nilipo.
Karibu.
Bwana ndo una dada mzuri hivyo.
Karibu. Ah, kawaida tu.
Wewe ndo dada yake Kunze na huyu bwana.
Ndo mimi dada yao.
Mna dada mzuri sana alafu mnashindwa kutulia.
Kawaida tu.
Sio kawaida. Sasa dada, huyu bwana kilichomkuta juzi, kama asingepata msaada hapa ingekuwa mengine.
Mm. Ndio.
Swala kubwa la huyu bwana nilichogundua, anatatizwa sana na mwanamke.
Mm.
Yaani anatamani sana kuoa. Sasa hebu kaeni naye chini, mzungumze naye.
Huyu bwana nishamshauri sana, nishaongea naye sana mdogo wangu, lakini hanielewi.
Ah, nilikosea tu, naomba msamaha bana, nilikosea kidogo tu, niliteleza. Kwa hiyo naahidi kwamba nitakuwa mstari ulionyooka.
Huyu bwana kwenye kukubali makosa na kuahidi kwamba atajirekebisha, mwepesi sana.
Ndio.
Lakini sasa akishakuja mtu akamdanganya kuna demu anakupenda, anachanganyikiwa. Hebu ondoka.
Na hapo ndo anapokosea.
Ah, ni kweli.
Kwa unachokuomba kakaangu, mimi na wewe tushikamane juu ya kumrekebisha huyu bwana
Sawa.
ili akae kwenye huo mstari, maana sio anakubali afu baadaye anatoka ndani ya mstari. Kwa hiyo mimi nishaongea, wewe nakuomba tusaidizane wote wawili.
Basi hamna shida. Angekukata kichwa wewe.
Eh.
Angekukata kichwa mimi ndo nakwambia ukweli.
Amna kati umekuja hapa ujitambue.
Da, shukrani sana brother.
Basi nashukuru dadangu.
Haya, nashukuru.
Tutaonana.
Haya.
Oya. Tulia.
Haya.
Basi Yesu.
Haya kaka, tuko pamoja.
Baadaye.
Haya.
Ehe, vipi taratibu zinaendaje?
Taratibu hapa kaka zinaenda vizuri.
Ndio.
Maana kuhusu maturubai tayari kuna vijana wamefuata na viti kuna vijana pia wamefuata na wengine wameenda kwa ajili ya kuanza kuchimba kaburi. Kwa kila kitu kinaenda okay kabisa kaka.
Sawa sawa.
Alafu kwani shida ilikuwa nini?
Ndio.
Maana binti mdogo kabisa afu unashangaa ghafla tu tunasikia amefariki. Shida nini bwana?
No, ya bwana. Nasikitisha sana. Ni kweli kijana mdogo. Lakini haya mambo tumwachie Mungu mwenyewe kwa sababu yeye ndo Mungu amuweza. Hapa tulipofikia tumwachie tu Mungu mwenyewe. Kwa sababu ni
Na ndoto za
Vipi simwache?
Mume wangu namuona huyu. Yaani hapa kama vipi mmoja alale chini. Wewe ulale chini kwa sababu mimi na mimba siwezi kulala chini.
Eti na mimba sasa ndio chini. Wewe kitanda cha kwako hiki.
Mume wangu namsikia.
Wewe nyamazeni kwanza. Mpaka watu wadogo.
Sio na mke.
Wewe. Hivi sasa saa ngapi? Mpaka shalala huko sasa usiku. Mimi na kile nyanya nini?
Mpaka tumbo langu linauma mume wangu.
Na lala basi. Hebu sogea. Sogea basi mimi nikalala chini hapo. Maana sielewi hapo.
Huyu mke wako huyu ndo anafujo na nilikwambia mke wako anavuruga. Wewe umekubali kuishi mitala kufuata sheria za ndani.
Wewe koma. Wewe nyumba ya kwako wewe.
Hebu laleni. Wewe basi jihurumie basi, eh?
Aisee, kazi na umri. Ndo nishaamua nitafanyaje? Wewe bwana tulia, mimi nishachoka saa hizi. Imetosha mama. Taniua. Pumzika kwanza. Nimeuponza huku hii ndoa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nataka bwana.
Nataka.
Ndio. Changamka basi ya.
Nini? We mnafanyaje? Kwa hiyo mnanivizia mimi nilale mradi mnaniliani, si ndio? Baba hapa. Rudi huko.
Wewe tena.
Wewe. Wewe. Kwani kila mmoja sina zamu yake vipi?
Bibi, lakini hiyo sio sawa.
Jamani, Mungu anisaidie tu. Kitanda chote kimeloa. Kipala naazilika mimi. Hata kama ndo hivi. Uf. Tafanya nini? Ndo nimeamua tena.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu.
Asalamu alaykum. Karibu sana baba.
Asante. Wapi?
Peleka pale.
Dada, habari yako?
Salama mambo.
Poa, samahani. Naitwa Wisdom. Nilituma maombi ya kazi hapa nadhani wiki 2 zilizopita. Nimekuja kuangalia vipi, je, nimekubaliwa dadangu?
CV yako.
Mbona anaonekana kijana mmoja ambaye anatamani kuwa mtu fulani. Natamani kuwa na kijana kama huyu, yuko smart, yuko vizuri. Anyway, ngoja.
Umesema barua umeleta toka lini?
Nadhani ni wiki sasa imepita.
Samahani.
Kijana unahitaji kazi?
Ndio bosi.
Okay. Kwa nini kampuni hii na isiwe nyingine?
Kiukweli nimefuatilia hii kampuni na vitu mnavyovifanya, nina uwezo mkubwa kuvifanya kwa makini na kuisaidia kampuni ikafika level ambayo ni nzuri kibiashara na kimtazamo pia. Kuna uhitaji wa kazi sana bosi.
Okay, sasa nenda jiandae.
Ndio bosi.
Jiandae kesho asubuhi saa 1 kamili uwepo hapa.
Ndio bosi. Bosi, nimepata kazi bosi.
Tafadhali. Kesho asubuhi saa 1 kamili uwepo hapa uje kuanza kazi.
Nashukuru sana bosi. Dada, nashukuru sana.
Karibu tena.
Jamani, asanteni sana.
Nenda kajiandae. Karibu. Karibu.
Haya.
Zawadi. Sasa sio kila mtu anayekuja kuomba kazi unamuulizia CV. Angalia na muonekano wa mtu. Sawa, sikwambii kwamba akija mtu usikague CV yake. No, no, no. Unatakiwa umkague, umjue, tumfahamu mtu vizuri. Unajua kazi zenyewe zina dhamana hizi.
Sawa bosi.
Kuwa makini na hilo.
Nimekuelewa.
Toka nje.
Mwanao yupi?
Mwanangu.
Yupi? Unaweza kuwa na mtoto jinsi ulivyo hiyo?
Mwanangu.
Mama vipi tena?
Mwanangu. Mwanangu.
Vipi, hebu niache.
Mwanangu. Usinikimbie.
Chizi wengine bwana.
Mwanangu. Mwanangu mimi mama yako. Mama yako mimi.
Mama vipi tena huyu?
Mwanangu. Mwanangu.
Wakuwa na mtoto ni wewe? Sisi wenyewe tuna vitu vingi hapa, tuna mambo mingi, tumeshafiwa bwana nje bwana. Hey. Nje. Toka.
Yaani vichaa wengine bana.
Udugu, niamua kukuletea kinywaji maana sio kwa joto hili. Pokea basi. Jamani.
Asante. Niko napiga piga picha tena hapo, tunaelewa tena.
Naona za ukumbusho. Wakati uko Mama K.
Imetoka vizuri eh?
Jamani.
Aya bana. Nahisi mwanangu atanenepa. Akizaliwa anatoka siku nyema.
Tena yuko na mama yake hapa, mama bora. Ai. Hilo limeisha shuga yangu. Udugu. Nataka nipeleke pesa ya vikoba kule, maana yake yule mama ana mdomo. Na hivi nimekaa siku 3 mzima sijapeleka pesa yake.
Wewe tena. Wewe tena kwa kuhangaika. Aya bana, mimi nipo.
Basi poa, ngoja nikuache.
Ila sikia, usichelewe kurudi. Leo ni zamu yako ya kupika.
Hata usijali udugu wangu. Napeleka tu pesa yako narudi. Nakuja kupikia chakula kitamu. Mpaka mtoto akitoka huko. Ai. Awe kama mama yake hapa.
Sawa.
Poa basi baadaye.
Aya.
Hivi dada alipata na nini?
Mimi nasikia alikuwa anaumwa. Na alikuwa anaumwa kansa. Chanzo mume wake alikuwa anamtoa mimba. Na ndio chanzo cha dada kufariki. Na hapo alikuwa anajikusanya achange hela ampeleke India.
Wewe umesikia wapi shoga yangu?
Nimesikia kwa majirani tu, habari nimezipata pata.
Ila jamani alikuwa bado mdogo
sana.
Ndo Mungu kampenda zaidi, utafanyaje? Ndo wanaume wote wa sasa hivi. Mwanaume sio wako.
Pole sana.
Asante, tushapoa.
Asante, tumeshapoa.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Asante.
Lakini sister, mbona yule mwamba anaonekana ni na mambo hayo naona kama tofauti hivi?
We kaka.
Umuoni kijana watu mstaarabu, cheshi, mbona mara vipala, vipala. Yaani one time ukimwangalia na enjoy. Kama jana alivyokuwa anakimbizwa kwa nje na mbwa.
We kaka.
Amejita kipala alafu anakimbizwa na mbwa.
We kaka hujui tu.
Alafu
Yaani wewe hujui tu vitu anavyovifanya humu ndani. We mtetee tu, lakini mimi yaani najuta, yaani najuta sana.
Nazidi kunichanganya. Kwa sababu namuona kijana fulani hivi mstaarabu, mpole, mcheshi, kwa sababu akikaa na mimi kuna vitu vingi tunajenga, tunaongea vitu vingi sana.
Ashemeji.
Ah, washemwe.
Naona mnakula story mbili tatu hapo.
Wazee wa vipala vichekeshi.
Tayari vipara vichekesho. Shemeji hapo yenyewe nimetoka kwenye mihangaiko. Unajua sisi bwana, maisha yetu ya Tanzania lazima uhangaike ndio upate pesa. Nahangaika hapa ila anahisi nimechoka sana. Unajua na muda pia umeenda.
Ndio.
Nahitaji nipumzike kidogo.
Kipala kishachoka. Hicho kikitia mafuta hicho shemu. Kama juzi nilipoona anakimbizwa kimbizwa nje huko na mbwa, nikasema huyu si kipala kichekeshi. Vipi tena anakimbizwa leo? Vipi hujamtishia kipala mbwa yule?
Kuna siku nipo Magomeni sasa shemeji. Nipo Magomeni pale umeme ulikata. Bado umeme kukata. Watu wa karibu wakawa wanaona mwanga. Kipara kikao kinaakisi, yani jua kali lilipochoma likaakisi, yani ikawa mbalamwezi. Shemeji.
Wewe nenda kapumzike tu bwana. Maana ushaanza kutuchukulia viingilio hapa.
Ngoja kwanza nile. Shemeji samahani.
Najua bwana. Naona jinsi unavyoonyesha upendo dadangu. Na enjoy kabisa.
Ndo kazi yangu. Huyu angekuwa anajua kucheka vizuri, angekuwa anacheka na bandama.
Ndio. Masiala hayo angepasuka bandama.
Ngoja One time.
Time on time. Hata kuchukulia viingilio tu hapa. Eti yo kipala changu kimeonyesha sijui kipala kimetaa mji mzima. Uongo. Dadangu yo piskali. Sasa hapa mbona sijakatushtukia ule. Mambo kama mengi. Wacha mimi nikapumzike kwanza. Au? Basi kwa hiyo.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako.
Niache. Yaani wewe mwanamke nakuchukia. Umelizika mimba yangu imeharibika. Nakuchukia wewe mwanamke. Umelizika mwanangu kupotea. Umelizika mimba yangu leo imetoka mimi, umelizika. Yaani nakuchukia. Nakuchukia vilivyo mwanamke.
Hivi anachozungumza mwenzako ni cha ukweli?
Sio kweli mume wangu. Huyu mwanamke wako ni mnafiki muongo.
Mume wangu.
Maana mimi sielewi chochote, mnanichanganya tu.
Mume wangu. Humu ndani tulibaki mtu hizo. Na mara ya mwisho yeye ndo alileta kinywaji. Kwa hiyo na uhakika 100% 100% anahusika. 100% mume wangu anahusika na mimba yangu kuharibika. Huyu mkeo huyu.
Nawezaje mimi kuharibu mimba ya mwenzangu na kwa nini nifanye hivyo?
Naye mimi kama mwanaume nikija kugundua kama kuna yeyote anahusika na hili swala,
Halo,
Yes boss.
habari ya leo?
Salama boss.
Naendeleaje na kazi hapo?
Naendelea vizuri bosi.
Okay, sasa
Ndio bosi.
kuna yule mteja wa Crown.
Ndio bosi.
Nafikiri unamkumbuka yule mteja wa Crown.
Ya, na dokumenti yake ndio nilikuwa najaza bosi hapa.
Ya, sasa alichofanya ametop up, ame cancel ule mkataba wa Crown.
Yes boss.
Anataka ametop up hela, ameongeza fedha kidogo, anataka achukue Range.
Ndio. Ndio bosi.
Kwa hiyo tutatoka kwenye mkataba wa Crown tutaenda kwenye mkataba wa Range.
Ndio. Okay.
Ya, na yule jamaa wa Vanguard, namkumbuka yule jamaa wa kule Mbezi Beach.
Yes.
Yule bwana alikuwa anataka Vanguard, amemaliza, amedeposit fedha,
Okay.
ameweka kiasi kizuri. Nimeona deposit yake bank leo.
Ndio bosi.
Kwa nafikiri yule mjazie ile mikataba yake tumalize naye biashara.
Sawa sawa bosi.
Sawa eh?
Sawa bosi.
Ya, kuna jambo lingine lolote jipya?
Hapana bosi, ndo namalizia tu mikataba yao ili niwaishe.
Ah, okay, basi sasa nitahitaji nipate na ripoti ya jana na leo.
Ndio.
By saa 12 ndio nimeipata, jana nilikuwa busy kidogo.
Sawa sawa bosi.
Sawa eh?
Okay.
Haya, muwe na kazi njema.
Lakini kwa hatua nilofikia mimi mwenzako, hapana.
Sawa. Tatokea kitu chochote cha kakaako kushtukia huu mchezo ambao unaucheza, roho yako itakuwa halali yangu.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani. Kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho.